Aprili 13, 2021 ni siku ambayo ilitokea ajali ambayo ilisababisha vifo vya watu 11 katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro. Sasa tunaye ndugu yetu ambaye yeye alikuwepo kwenye ile gari ambayo ni aina ya Alphard ambayo ilipasuka tairi na baadaye ikaenda kusababisha ajali kwa sababu pembeni pale kulikuwa na hais na ikapelekea idadi ya watu 11 kufariki dunia. Sasa yeye alikuwepo kwenye ile gari ambayo ilipasuka tairi, lakini leo ni siku ambayo wanakwenda kuwapumzisha baadhi ya watu ambao wao walifariki kwenye ile ajali. Sasa tumemtafuta leo tuweze kuzungumza naye aweze kutuambia ile ajali ilikuwaje, kwa sababu yeye aliona kwa macho na kuna marafiki pamoja na ndugu ambao walikuwa nao kwenye ile gari ambao walifariki dunia. Kaka salama, mambo vipi?
Salama kabisa. Poa kabisa.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Mr. Elisante. Ndio.
Hebu tuambie tarehe 13 ilikuwaje? Mlikuwa mnatoka wapi na mlikuwa mnaelekea wapi?
Sisi tarehe 13 tulikuwa tunatoka Arusha tunaelekea Lushoto. Sasa tulikuwa tuko watu sita kwenye Alphard. Kwa hiyo tulianza safari vizuri, lakini ilivyofika Same gari ilipata shida kidogo. Tulipata ajali pale, gari ziligongana na IC. Kwa kwenye gari yetu walipoteza maisha watu watatu, ndo waliopoteza maisha kwenye ile gari yetu. Tunashukuru Mungu, watatu sisi tunaendelea vizuri. Yani ni jambo kubwa sana, yani la kumshukuru Mungu mpaka hapa yani tulipo. Kwenye IC nadhani walipoteza maisha kama watu 8, kwa hiyo jumla ni watu kama 11 ambao walipoteza maisha kwenye ile ajali pale. Kwa sababu tunaenda kwenye msiba, mimi nilikuwa nimefiwa na babu yangu mzaa mama, kwa hiyo wale ilikuwa ni kama family friend tu wanatusindikiza kwenda kwa ajili ya hiyo kwenda kumzika babu, lakini sasa Mungu akupenda sisi tukaishia pale, hata kwenye ule msiba sisi hatukufika. Kwa hiyo ndo jinsi hiyo ilivyokuwa. Ilipasuka tairi ya mbele, ilikuwa tairi ya nyuma ndo ilipasuka. Sasa ndo ikahamisha gari upande wa kulia, ambapo ndo magari mengine pia yanakuja. Kwa hiyo kile kitendo kilivyokuwa hivyo, nadhani driver sasa katika kwenye kupambana pale, kila driver alikuwa anawaza jinsi gani inavyokuwa, na ndo ikaona ikashindikana, ndo mpaka ikatokea hiyo ajali.
Kwa hiyo leo mnaenda kuwapumzisha watu wangapi?
Leo tunaenda kumpumzisha ambao ni mmoja, wawili walipumzishwa kesho yake kwa sababu wenyewe walifariki siku ile ile wawili, na mwingine alikufa kesho yake. Lakini sasa wawili ni Waislamu. Kwa Waislamu mara nyingi waga mtu akifariki kama ni asubuhi, means jioni wanamzika. Kwa hiyo wale walizikwa kesho yake jioni. Sasa huyu kwa vile alikuwa ni Mkristo, kwa hiyo ilibidi tutoke naye kule tumlete huku, kwa sababu pia ndo nyumbani kwake anaishi, na ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa watu, mpenda watu, ni watu ambao tunashirikishiana kwenye kila kitu. Kwa hiyo sasa ndo kama unavyoona idadi ya watu ambao tunaenda kumsindikiza, lakini ndo hivyo, Mungu akupenda, ilikuwa ndo safari yake ya mwisho. Kwa hiyo ndo tunaenda leo huko Upareni kwa ajili ya kwenda kumstiri.
Okay, tumeona hapa kuna maduka ya watu mbalimbali ambao wao pia walifariki na hapa ni maeneo ambayo walikuwa wanafanya biashara zao. Hapa ilikuwa
Duka la kwanza upande ule wa kule ni duka lake huyo ambao ndo tunaenda kwenda kunani kwenda ambao anaenda kuzikwa leo. Na duka la pili pia lilikuwa ni la mwingine ambaye katika wale Waislamu ni mmoja wapo, na mwingine ambaye duka lake liko upande wa pili kule, ambao huyo ni watatu, ambaye naye pia alikuwa ni Muislamu, ambao wawili wameshazikwa. Kwa hiyo walikuwa ni marafiki wote tu hao. Ndo kwa hizi biashara zote zimefungwa sasa kwa ajili ya ile ya kuwasindikiza hao.
Marehemu kama baba yangu, nimekaa naye muda mrefu. Kwa hiyo alivyopata ajali tukawa tumetoka hapa tukaelekea kwenda kumuona. Basi pia alikuwa ni mzima, kufika pale tukazungumza naye jioni hiyo. Baada ya muda tukawa tumetoka pale, ila asubuhi tulivyofika tulikuta ni mzima pia. Tukazungumza naye pale, tukamuuliza anaendeleaje hali, akasema anaendelea vizuri. Baada ya muda hali ikachange. Hali ilivyochange basi ikabidi tufanye utaratibu wa kumhamisha pale.
Tulipomhamisha pale, tulivyokuwa tunafanya harakati, basi akawa amezidiwa, hali ikawa mbaya. Basi mwisho wa saa akafariki. Mimi kama mimi sikuongea naye sana. Zaidi mimi nilimsalimia tu. Basi akaniambia hali yake ni mbaya, anaumwa, ila tufanye mchakato wa kumhamisha. Basi kati nafanya mchakato wa kumhamisha, ndio hivyo akawa amezidiwa na kufariki.
Naitwa Isa Hassani. Nimekaa na huyu jamaa tunafahamiana siku nyingi sana, ni mkarimu, ni mpenda watu, ni mcheshi, kila mahali yupo. Nilizipata nikiwa huko Mererani na nilishtuka sana kwamba kuna gari imeanguka huko Same, huko kijiji cha Kirinjiko. Nikapokea taarifa na jamaa wangu Juma Adamu, nikasikia watu wameondoka. Yeye jamaa alikuwa bado hajafa. Siku ya pili ndio jamaa akafa. Hapa ni mfanyabiashara, katika eneo hili mfanyabiashara, ni mitaa yake, kwa mfano mitaa yake, ni mfanyabiashara mzuri na ni mtu ambaye anajua kukaa na watu. Yeah.